Hapa
I ask the grace which is here, may it goes direct to them.
iwe pia pamoja nao. Tunaamini katika hilo, katika jina la Yesu, amen.
We believe in that. In Jesus' name. Amen.
Tukae uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nasikia kumtukuza Mungu aliye hai.
I feel like to glorify the living God.
Bwana ametupa neema kubwa kweli kweli.
God has given us a big grace.
Siku ya nne ya kuwekwa kwenye hii madhabahu,
It's the first day of being in this altar.
ninaamini ufalme wa Mungu umetuwezesha.
I believe the kingdom of God has given us a chance.
Haikuwa ni kitu chepesi.
It was not an easy thing.
Kwa hiyo tumpe Mungu utukufu.
So let us give God the glory.
Ninashukuru kwa marafiki zangu wa Facebook
I would like to be thankful to all Facebook friends
ambao mmekuwa mkishare haya mahubiri,
who have been sharing these preachings,
na nimeona wengi mkicomment,
and I've seen majority of you commenting,
nikiona wengine mkilike,
and others likes,
wengine mkitoa ushauri.
and others giving out advice.
Ninashukuru kwamba tuko pamoja.
I think that we are together.
Nashukuru pia marafiki wapya.
I also thank for the new friends.
Nimeona muujiza mpya siku hizi mbili tatu.
I've seen the new miracle within these 3 days.
Nimeona kundi kubwa la marafiki wakijiunga kwenye ukurasa wangu wa Facebook.
I've seen the great group of people joining me in my Facebook page.
Ninajua kuna kusudi la Mungu.
And I believe there is God's purpose.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Natamani tena kwenye ujumbe wa leo moja kwa moja.
I would like to enter direct to the message of today.
Muda wetu ni mfupi sana.
Our time is very short.
Tuna ujumbe unaosema leo, vita ya magonjwa katika uchumi.
Today I've got the message which says the diseases battle in your economy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ni ujumbe ambao utatusaidia sana tena siku hii ya leo.
It's a message which will help us more today.
Mara nyingi huwa tunaonaga magonjwa,
Mostly we use this to get sick,
lakini kuna vitu vingine vinakuwa nyuma ya ugonjwa,
but sometimes there are things which behind the diseases.
na usipoona aliyeko nyuma ya ugonjwa ni vigumu kumwombea ili akuachie.
And once you won't be able to see what is behind the disease, it will be very difficult to pray for the one who is sick.
Huwa tunakemea magonjwa yaishe,
So we use this to cast the diseases to end.
lakini jioni ya leo tunapata kitu zaidi ya hicho.
But today, we get a greater thing than that.
Biblia inasema wazi,
The Bible says openly,
tunaangamia kwa kukosa maarifa.
we are just perishing just because of lack of knowledge.
Mungu akusaidie leo upate maarifa.
May God help you to get knowledge.
Kitabu cha waraka wa tatu ya Yohana 1:2.
John 3, verse 1. John 3, chapter 1, verse 1 to 3.
Tatu, waraka wa tatu 1 mstari wa pili.
John 3, 1, verse 2.
Neno la Mungu linasema, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza,
Mstari wa pili, una sura moja.
neno la Mungu linasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe. Neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Amen.
The Bible says, dear friend, and I pray that all goes well for you. I hope that you are as strong in body as I know you are in spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna uhusiano mkubwa kati ya ulimwengu wa roho na afya yako.
There's a great relationship between the spiritual world and your health.
Unapofanikiwa kiroho sana, lakini magonjwa yapo, kuna changamoto.
Once you get prosperity in spirit and diseases attacks you,
Kuna changamoto.
there will be a challenge there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ni maombi ya mtumishi wa Mungu kwamba mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote na pia nakuwa na afya.
It is a God's servant's prayer that
Ufanikiwe katika mambo yote
for you to get success in everything and health.
na kuwa na afya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ili ufanikiwe lazima uwe na afya.
For you to succeed, health must be there.
Afya ikishindwa kukaa kwenye nafasi yake, mambo mengine mengi yanaharibika.
If the health status won't stay in its place, other things gets destroyed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nataka tuangalie kwa sehemu ni namna gani utoke kwenye vita ya magonjwa yanayolenga uchumi.
I just want to trace on how, in some spheres, on how you can get out on the diseases battle on your economy.
Kitabu cha Marko 5:25, 5:25 hadi 29. Marko
The book of Mark 5,
25 hadi 29.
chapter 5, verse 25 to 29.
5:25 hadi 29.
Neno la Mungu linasema hivi. 5:29, 25 hadi 29. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Amen.
Amen.
Amen. The book of Mark, chapter 5, 25 to 29. The Bible says, in the crowd was a woman who had been bleeding for 12 years. She had gone to many doctors and they had not done anything except cause her a lot of pain. She had paid them all the money she had, but instead of getting better, she only got worse. The woman had heard about Jesus, so she came up behind him in the crowd and barely touched his clothes. She had said to herself, if I can just touch his clothes, I will get well. As soon as she touched them, her bleeding stopped, and she knew she was well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hizi ni habari muhimu sana katika jioni ya leo.
This is a very important news in this particular evening.
Hebu simama hapa rafiki yangu, simama nyuma yangu.
Just stand behind me, my friend.
Sasa shida wewe ni mpana kuliko mimi.
You are a little bit wide than I.
Wewe simama mbele sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hapo mbele kuna Kansela Joseph.
Before me, there is the one who called the Counselor Joseph.
Huko nyuma kuna Mzava.
Behind him, there is one called Mzava.
Sasa hapa tunaona mwanamke anatokwa na damu miaka 12.
Here, we have seen that the woman is bleeding for 12 years.
Lakini nyuma kuna uchumi unaathiriwa na ule ugonjwa.
But behind the disease, there is economy which is affected with that disease.
Kinachoonekana zaidi ni ugonjwa.
What is mostly seen, it is disease.
Kilichoko nyuma ya ugonjwa hakionekani.
But what is behind the disease, it is unseen.
Mali zinaisha,
Wealth it gets over, everything drops for treating the disease.
kila kitu kinaisha kwa kutibia ugonjwa. Wakija watu kuomba,
Once people come and pray, they just pray for the disease.
wanaomba kwa ajili ya ugonjwa, lakini kuna kitu kipo nyuma yake.
But there is something behind the disease.
Nafikiri kuna kitu umeelewa.
I hope you have understood something there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hii ni roho inajificha nyuma ya roho nyingine.
So there is a spirit which hides behind the other spirit.
Nimepita kwenye huduma maeneo mbalimbali,
Have passed in this service in different places.
nimekuta kuna watu anapopata pesa anapata ugonjwa.
Have found people, once gets money, diseases happens.
Pesa ikiisha anapona.
Once money gets over, he gets healed.
Lakini kuna wengine yeye anakuwa ni mzima ila mwanafamilia anaumwa,
But the other person might, he can be good, but one among the family member gets sick.
na huyo ndiye anayewezesha hiyo familia.
And that The one who helps the family.
Kwa hiyo fedha ya huyu inatibia huyu.
So his money must be used to treat the other member of the family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ni roho inaweza ikafanya kazi na isionekane,
It is a spirit which can work and being in a hiding way.
lakini nataka leo macho yako yaione hiyo roho,
But I just want your eyes to see that kind of spirit today.
na tunataka tuombe kwa ajili ya hiyo roho.
We just want to pray purposely for that spirit.
Ni moja kati ya shimo la kuathiri uchumi wako.
It's one among the pit which affects your economy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Fikiri miaka 12 alitumia hela kiasi gani?
Just imagine for 12 years how much money the woman spent.
Kama alikuwa na mtaji uliisha,
If it's a matter of having a capital perished,
akaja kuuza rasilimali.
then she came and sell her other properties.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Alipokuja Yesu
But once Jesus came,
aliona aliyoko nyuma ya ugonjwa,
saw what is behind the disease,
na yule mwanamke alipata uzima.
and the woman got better.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya, haleluya. Kitabu cha Yeremia 33:6-9.
The book of Jeremiah 33.
Yeremia 33:6-9.
Yeremia 33:6-9. Neno la Mungu linasema, tazama, nitakuletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli, nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama kwanza, nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo wamenitenda dhambi, nami nitawasamehe maovu yao yote ambayo kwayo wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu. Na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote dunia watakaosikia habari ya mema yote narudia tena, na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia watakaosikia habari ya mema yote niwatendeayo, nao wataogopa na kutetemeka kwa sababu ya mema yote na amani nitakaopatia mji huo. Amen.
The book of Jeremiah 33, 6 to 9. The Bible says, "Then someday I will heal this place and my people as well, and let them enjoy unending peace. I will give this land to Israel and Judah once again, and I will make them strong as they were before. They sinned and rebelled against me, but I will forgive them and take away their guilt. When that happens, all nations on earth will see the good things I have done for Jerusalem and how I have given it complete peace. The nations will celebrate and praise and honor me, but they will also tremble with fear."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nataka tuangalie hiki kutoka mapana zaidi.
I just want to see this in the widened way.
Hapa Mungu anasema na mji,
Here, God speaks to the city.
hasemi na mtu mmoja.
He does not speak to one individual.
Anasema huo mji nitauletea afya na kupona.
He says that he will bring peace on that city and heal it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ni kitu ambacho ni kigumu kidogo kukielewa.
It's something a little bit complicated to understand.
Lini ukaona mji uko hospitali?
When have you seen the city has gone to the hospital?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa kuna magonjwa yanafungwa ndani ya mji
Therefore, there are some diseases which are binded in the city,
alafu magonjwa yanakuwa ndani ya watu.
and the diseases gets in people.
Unaweza ukaenda mji A ukawa ni mzima,
You can go in a city A and be okay.
ukaenda mji B ukawa unaumwa.
Once you go to the city B and be sick.
Kinachokufanya uumwe sio ugonjwa uko ndani yako,
What makes you to get sick is not the disease which is within you,
ila ni ugonjwa upo eneo.
but the disease which is found in that particular place.
Mwambie rafiki, unaelewa hiyo?
Tell your friend, do you know that?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ni kitu cha kiroho zaidi,
It's something very spiritual.
huwezi ukakiona kirahisi kwa macho.
It can't be seen by naked eyes.
Nilishawahi kufanya maombi na mama mmoja,
I happened to just make prayer with one among the women.
alinipa ushuhuda huu.
He given me this testimony.
Ninapokuwa nje ya nyumbani na kuwa mzima,
Once I get away of my home, I became healthy.
ile siku narudi nyumbani kwangu ugonjwa unaanza siku hiyo hiyo.
But once I get back to my home, I get disease instantly.
Nikapata siri, ugonjwa haupo ndani yake, upo kwenye ardhi yake.
Then is where I found the secret that the disease is not within her, it is within his place.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa haya lazima na macho ya kiroho zaidi kuona.
So all this needs you to have a spiritual eye so that you can see.
Kuna mtu anahama kufanya biashara eneo fulani,
If somebody can shift from working his or her business from somewhere,
akifika pale anaugua, afu anafilisika kabisa.
once he gets there, get disease and collapse economically.
Hajapigwa na roho ya umaskini,
He has not beaten by the spirit of poverty,
bali ni roho ya magonjwa katikati ya mji.
but the spirit of disease is in the midst of the city.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu atusaidie sana.
May God help us more.
Sasa Mungu anasema nitauletea huo mji afya na kupona.
But God now says that He will bring
Afya na kupona.
health and heal the city.
Hasemi nitaponya watu,
He does not say that He is going to heal people.
anasema nitaponya mji.
He says that He will heal the city.
Waombaji wangapi wanaombea afya ya mji wao?
How many prayer warriors prays for their health of their environment or cities?
Kwenye taifa lako mahali ulipo,
In your nation, wherever you are,
umeshawahi kuombea huo mji upone ili na wewe upone ndani yake?
have you ever prayed for that city to get healed so that you can also be healed?
Kwa sababu kuna magonjwa yanakuwa ndani ya mji afu watu wanafilisika.
Because there are some diseases which can be found in the city and the people collapse economically.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini jioni ya leo tunatamani tupate maarifa mapya namna ya kutoka kwenye magonjwa ya mji.
But today, in this particular evening, I just need you to get new knowledge on how to depart from the diseases of the cities.
Na inawezekana.
And it is possible.
Mungu aliyesema ataletea mji afya na kupona, inawezekana mji wako kupona.
The Lord who says that He can bring health in the city, He can also do to you.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Ugonjwa unaweza kuachiliwa kama adhabu kwenye mji au taifa.
The disease can be released as a punishment.
Taifa au kimataifa.
The disease can be released as a punishment either in the city or other cities.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na haya mambo yapo kwa jinsi ya rohoni.
And these things, they prevail in a spiritual way.
Lazima tuingie ulimwengu wa roho kukagua miji yetu ina nini ndani yake.
We have to enter into the spiritual world and trace and search what is within our cities.
Labda kwa mfano mwepesi, ugonjwa wa COVID-19.
Let's just take an example on the issue of COVID-19 disease.
19.
COVID-19.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Huu ugonjwa umekuja
This disease came
sio watu waugue,
not for the people to get sick,
bali uchumi uathirike.
but the economy to shake.
Mwambie rafiki,
Tell your friend,
COVID-19 sio kwa ajili ya kuugua,
COVID-19 is not for you to get sick,
Ni kwa ajili ya uchumi wa dunia kuyumba,
It's for the world's economy to shrink.
maana ndio changamoto kubwa zaidi kuliko ugonjwa.
Because it's a great challenge than disease itself.
Mataifa wanalia kwa ajili ya uchumi zaidi
Nations cries much for economy
kuliko kulia kwa ajili ya kuugua.
than crying for the disease itself.
Sasa macho yako hapo yaweze kuona kitu,
So your eyes here should focus clear.
kwamba kuna magonjwa yanalenga uchumi, hayalengi afya za wanadamu.
That there are diseases which focuses economy than people's health.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa kwenye vita ya COVID-19 wanasayansi wana nafasi yao,
So in the part of COVID-19 disease or virus, scientists have got their position.
lakini sisi watakatifu tuna nafasi yetu pia,
But we as the saints have got our chance as well.
maana huu ugonjwa uko rohoni kuliko mwilini.
Because this disease is within the spiritual world than physical.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kitabu cha Nyakati wa Pili 7:13 hadi 15.
The book of Chronicles,
7:13 15.
Second Chronicles 7, 13 to 15.
Neno la Mungu linasema, nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa, maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa.
Amen.
Amen.
The Bible says, suppose I hold back the rain or send locusts to eat the crops or make my people suffer with deadly diseases. If my own people will humbly pray and turn back to me and stop sinning, then I'll answer them from heaven. I'll forgive them and make their land fertile once again. I will hear the prayers made in this temple, because it belongs to me, and this is where I will be worshipped forever.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hii ndio siri ya kushughulikia magonjwa ndani ya mji.
This is a secret on how to deal with diseases within the city.
Ugonjwa kwenye mji unaanzia kwenye ardhi.
The disease once wants to attack the city begins or starts with the land.
Kule amesema nitauponya mji.
There he declared that he will heal the land, the city.
Hapa anasema nitaiponya ardhi.
Here he says that he will heal the land.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo kabla hujaanza kuumwa,
So before you get ill,
ugonjwa unaanzia kwenye ardhi au kwenye mji.
the disease begins in the land or the city.
Na Mungu anasema watu wakitubu wanaponya ardhi, haponyi watu.
And God says that once people repent, he heals the land, not people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa kuna namna ya maombi ya kuponywa,
So there is a way of prayer on being healed.
inategemea ufahamu kwenye maombi.
It depends on your knowledge on prayers.
Anasema wakifanya toba nitaiponya ardhi, afu nitasikia maombi yao.
He says that once people will repent,
Nitasikia maombi yao.
he will hear their prayers.
Kwa hiyo kuna maombi tunaomba kabla ardhi kuponwa, Mungu hasikii.
So there are prayers which we make before the land to be healed, and God does not hear them.
Kuna magonjwa tunaumwa hayatoki kwa sababu hatujashughulikia ardhi, tunashughulikia magonjwa.
There are diseases which we suffer more in our bodies, and we are not healed just because we have not repented of the issue of the land.
Ardhi ikiumwa na watu wanaumwa,
If the land gets sick, and the people get sick as well.
na Mungu hajibu maombi wanaoomba juu ya magonjwa yao.
And God does not answer the prayers of the people who are sick of their own diseases.
Lakini wakiomba kwanza kwa ajili ya ardhi, anaiponya ardhi na watu wanapona.
But once they pray firstly on the issue of the land, God heals the land and heals them as well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Magonjwa mengi yanakuja kwa sababu ya adhabu.
A lot of diseases comes because of punishments.
Hapa anasema wakitubu anaponya ardhi.
Here he says that if they repent, he will heal the land.
Ujumbe tunasema umuhimu wa kutumia damu ya Yesu kwenye masuala ya kiuchumi
Our message says the importance of using blood of Jesus in economic spheres in the end of times.
katika majira ya siku za mwisho. Sasa unapoingia kwenye maombi ya toba, unafungulia damu ya Yesu iingie kazini
Once you get into repenting prayers, you give out the chance of the blood of Jesus to enter into work,
kuponya ardhi, kuponya mji, hatimaye kupona we mwenyewe.
to heal your land, to heal the city, and finally to heal yourself.
Damu ya Yesu ipo zaidi ya miaka 2000,
The blood of Jesus is there since 2,000 years ago,
lakini inafanya kazi kwa mtu anayetumia damu ya Yesu.
but it works to the person who really works by using his blood, the blood of Jesus.
Kuna mamilioni ya watu hawajampata Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao,
There are millions of people who have not accepted Jesus as their Savior, but the blood of Jesus is there.
lakini damu ya Yesu ipo. Kuna watu wanaumwa na magonjwa yao,
There are people who are sick with their diseases, but the blood of Jesus is there.
lakini damu ya Yesu ipo. Wanapoitumia ndipo inapofanya kazi kwao,
Once they use is where it becomes applicable in their sins.
na inatumika kwa kufanya toba.
And it is applied through repenting.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mtu anapofanya toba ya kuokoka, damu Yesu inamtakasa na kuwa mtakatifu.
Once a person makes repenting prayer and receives Jesus as his Savior,
Lakini asipofanya toba, damu ya Yesu haimfanyi aokoke.
once a person who does not repent, the blood of Jesus can't make him or her being saved.
Kwa hiyo unaweza ukakaa kwenye ardhi yenye laana, alafu damu ya Yesu ipo,
So you can live in a cursed land, but the blood of Jesus is there.
lakini saa ukiitumia ardhi inapona, wewe unapona.
By the time you will choose or you opt to apply it, your land will be healed and you will be healed as well.
Damu ya Yesu ipo, lakini kuna miji na laana za magonjwa,
The blood of Jesus is there, but there are cities which are cursed with diseases
na watu wanakemea magonjwa yatoke,
and people are rebuking that diseases to go, but they don't go.
lakini magonjwa hayatoki.
And the diseases, they don't go.
Mungu hajibu hayo maombi
God does not answer those prayers
kwa sababu hawajapita kwenye kanuni.
because they have not passed in the right principle.
Maana anasema wakifanya toba ndipo anapoponya kwanza mji.
Because the God said that once they repent is where He heals the land and cities.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mwambie rafiki, pokea hiyo,
Tell your friend, receive that.
ni kitu muhimu kwako.
It's a very important thing to you.
Kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 4.
The book of Psalm
103 mstari wa 3 hadi wa 4.
103,
103 3 hadi 4.
verse 3 to 4.
Neno la Mungu linasema, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema.
3 3 3. Ndio hiyo 3.
103
Mstari wa 3.
Mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Amen.
Amen. The Lord forgives our sins, heals us when we are sick, and He protects us from death. His kindness and love are crowned on our heads.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hapa tunaona nguvu ya damu ya Yesu kuponya magonjwa.
Here is where we can see the power of the blood of Jesus in healing diseases.
Huyu mtu anaumwa, uchumi umeyumba, uchumi umeathirika, lakini Mungu anasema akusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote.
This person is sick. The economy has shrunk. The economy has been affected. But the God says He forgives all of your sins and heals all of your diseases.
Kwa hiyo ili magonjwa yaponywe,
So for you to be healed on the diseases,
lazima ianze toba.
repentance prayer is highly needed.
Hii sio toba ya kuokoka,
This is not a repenting prayer for being saved.
ni toba kushughulikia dhambi iliyoleta ugonjwa.
It's a repentance prayer on dealing with the sin which has brought diseases.
Watakatifu wengi wanaokoka kuliko Mungu,
Pardon?
wanaokoka kuliko Mungu,
A lot of saints are saved than the God himself.
wanazidi Biblia.
They go beyond the Bible.
Anakwambia nikishaokoka yameisha yote,
He says that if I'm saved, everything is over.
lakini magonjwa anayo, umasikini upo.
But diseases have attacked him. Poverty is there.
Biblia inasema ukitubu kwanza na ondoa uovu unapona ugonjwa.
The Bible says that if you repent firstly, is where God will omit diseases.
Kwa hiyo hii ni kanuni ya kushughulikia magonjwa ambayo yamekuja kama laana.
So this is a divine principle of dealing with the diseases which has come as curses.
Ukikosa hii kanuni huponi,
If you miss this principle, you can't get healed.
ingawa unaomba upone.
Despite that you are praying that you get healed.
Mungu yuko hapa anakusikia, lakini upo nje ya kanuni.
God is there and hearing you, but you are out of his principle.
Ukirudi kwenye kanuni, anasamehe maovu yako yote, anakuponya magonjwa yako yote, anakukomboa hewa wako na kaburi.
Once you get back to the principle, he forgives all of your sins and heal all of your diseases and redeem your life from the dead.
Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda Mungu aliye hai, ninampenda Mungu wa Israeli, ana majibu yetu yote.
I love the living God. I love the God of Israel. He has got all of our answers.
Shida ni sisi, sio yeye.
The problem is we and not him.
Tukipita kwenye kanuni,
If we shall pass in the principle, in the midst of COVID-19 we can live.
katikati ya korona tunaishi, katikati ya korona uchumi unaendelea,
In the midst of Corona, the economy continues.
watu wakati wanalia, lakini unapita hapo hapo, unapita hapo hapo.
By the time people cry, then we pass the same way. We pass there where they cry.
Kwa nini?
Why?
Upo kwenye kanuni ya neno la Bwana.
Because we are in the principle of the Word of God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Tunakwenda kuomba hiyo kanuni jioni ya leo.
We are going to pray through that principle this evening.
Mahali popote ulipo, haijalishi ni taifa gani,
Wherever you are, it does not regard which nation.
haijalishi korona ina nguvu kiasi gani,
No matter how corona powerful might be, just pass in the divine principle.
pita kwenye kanuni, pita kwenye kanuni.
Just pass in the principle.
Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 5.
Isaiah 53.
Neno la Mungu linasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amen.
Amen.
Isaiah 53, verse 4 to 5, the Bible says, He suffered and endured great pain for us, but we thought his suffering was punishment from God. He was wounded and crushed because of our sins. By taking our punishment, he made us completely well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hili neno lilitimia miaka 2020 iliyopita.
This word was fulfilled in 2020 years ago.
Yesu alipopigwa, damu ilipotoka,
By the time Jesus was crucified and the blood,
aliachia uzima kwenye magonjwa yetu.
he given us the health in our diseases.
Sema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Through his suffering, we are healed.
Ilipotoka damu ikaponya magonjwa yetu.
Where the blood occurred, our diseases got healed.
Lakini neno linakusubiria ulifanyie kazi.
But the word has got the purpose today for you to wake upon it.
Neno ni nafsi hai
The word is a true self
na linaishi.
A living self, and it lives.
Ukilifanyia kazi unaona matunda yake.
Once you will work upon, you can get the fruits.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hapa tunaona muunganiko wa Zaburi tuliyosoma na hii Isaya.
Here we can see the connection between the book of Psalm and this, the book of Isaiah.
Anasema akusamea maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
He says that he forgives you all sins and heal all of your diseases.
Hapa anasema kwa kupigwa kwake tumepata kuponywa.
And here he says that through his suffering we got healed.
Kwa hiyo uzima tunao kupitia damu ya Yesu.
So we are alive through the blood of Jesus.
Inawezekana kuwa mzima, na Mungu yupo tayari kwa ajili ya hilo.
It is possible to be okay. And God is ready for that.
Kama umeona kuna uchumi wako unaathiriwa na magonjwa,
If you have seen that your economy is highly affected by diseases,
neema imeachiliwa juu yako saa hii.
the grace has been released on you this time.
Liishi hili neno.
Live in this world.
Mungu atashughulikia kilichoko nyuma ya magonjwa
God will deal with what is behind the diseases so that you get health.
ili upate afya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Zaburi 91 mstari wa kwanza hadi wa 7.
The book of Psalm 91,
1 hadi 7.
verse 1 to 7.
91, neno la Mungu linasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautaukaribia wewe. Amen.
Amen. Psalm 91, 1 to 7. The Bible says, live under the protection of God Most High and stay in the shadow of God All-Powerful. Then you will say to the Lord, you are my fortress, my place of safety. You are my God, and I trust you. The Lord will keep you safe from secret traps and deadly diseases. He will spread his wings over you and keep you secure. His faithfulness is like a shield or a city wall. You won't need to worry about dangers at night or arrows during the day, and you won't fear diseases that strike in the dark or sudden disaster at noon. You'll not be harmed, though thousands fall all around you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hii ni ahadi ya Mungu wetu kwa mtu anayepita kwenye kanuni.
It's a God's promise for the one who passes in his principle.
Nimeona watakatifu wengi wakisema hii ahadi kwa kinywa chao,
I've seen a lot of saints who speaks this promise with their own mouth, but they are out of the principle.
lakini wako nje ya kanuni. Hawajashughulikia ardhi yao, hawajashughulikia mji wao.
They have not dealt with their land. They have not dealt with their city.
Afu wanatembea huko wanasema hata magonjwa yakija mimi hayanigusi.
And then they walk proudly that even diseases once come, they won't touch me.
Lakini ardhi inasema anatakiwa umwe,
But the land says that they must suffer.
mji unasema anatakiwa umwe,
The city says that they must suffer because your land has diseases.
maana mji wako una magonjwa, ardhi yako ina magonjwa.
Your land has diseases.
Alafu nakiri hii ahadi
And then you confess this promise.
inakuwa ni andiko, sio neno.
It becomes as a writing and not a word.
Lakini ukipita kwenye kanuni, ukianza na maombi ya toba kwa ajili ya ardhi,
But so as you pass into the principle and you start the Repenting prayer about the land.
Maombi ya toba kwa ajili ya mji wako,
The repenting prayer just for your city.
unatembea kifua mbele ukikiri Zaburi ya 91.
You'll walk majestically and confessing the 91 Psalm.
Unaikiri asubuhi, unaikiri mchana, unaikiri na jioni, na inakuwa hai kwako.
You confess in the morning. You confess it in the noon. You confess it in the evening. And it becomes alive to you.
Unapita katikati ya magonjwa, unapita katikati ya dhiki mbalimbali, lakini damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yako.
And you pass in the midst of diseases. And you pass in the different disasters. But the blood of Jesus speaks of good things about you, that you need to live, that he has to be alive, because he had a promise within himself, because God has protected him, has covered him.
Anatakiwa aishi, anatakiwa mzima, ana ahadi ndani yake. Mungu amemlinda, amemzingira. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nataka huipokee jioni ya leo.
I just want to receive that prayer.
Tupo nyakati za siku za mwisho, kutakuja magonjwa mengine mapya
We are in the season of end of times. There is a lot of disease which will come, the new diseases,
hatari, hatari kuliko aliyokuwepo sasa,
dangerous than the existing diseases, because it's a season of end of times.
maana ni nyakati za mwisho. Unabii ulishatangaza ni siku za hatari, maasi yanaongezeka, uovu unaongezeka na adhabu ya Mungu zinaongezeka.
The prophet has announced it's a dangerous times. The evils increases, evils increases, and the God's punishment increases.
Lakini ukisimama kwenye kanuni
But if you stand on the principle, as the way it happened in Egypt,
kama ilivyotokea kule Misri, taifa linapigwa kwa magonjwa,
the nation is highly beaten with diseases.
mapigo 10 yametokea,
The 10 beats has occurred,
lakini mkoa mmoja haujaguswa.
but one region was untouched.
Mbingu ni moja, jua ni moja, mwezi ni mmoja, lakini mwezi unazuiliwa 90% usiangaze,
The heaven is one, the sun is the same, the moon is the same, but the 90% of the moon is covered not to light,
jua linazuiliwa lisiangaze 90%,
and the sun is covered not to shine for 90%.
lakini naambiwa huu mkoa mmoja 10% hapa, achilia nuru.
But it is told that in this particular region, you have to release shine.
Kwa nini usiwe wewe?
Why could not you be you?
Mwambie rafiki, kwa nini usiwe wewe?
Tell your neighbor, why is it not you?
Haleluya, haleluya. Ulipo kwenye taifa lako lolote nayofuatilia,
In any nation which you are, why not you?
kwa nini usiwe wewe? Kwa nini usiwe wewe?
Why not you?
Kwamba utembee, Mungu aseme na mtu wangu yuko hapa.
That you walk and God says that there is my person there.
Jua usimpige,
That sun, don't beat him.
mwezi usimpige, magonjwa asimpige, ili uchumi wake imarike.
Moon, do not beat him. And disease not beat him. So that his economy to be stronger.
Neno la waraka wa tatu linatimia kwako,
And the word from the John 3, chapter 1, verse 2 is fulfilled to you.
kwamba mpenzi ufanikiwe katika mambo yote
That dear, be successful in everything,
kama roho yako ifanikiwavyo,
as the way your spirit succeeds, and being well health, with well health.
na kuwa na afya. Ukipita kwenye kanuni,
Once you pass on the principle,
neno linatimia lenyewe,
the word reveals itself.
wala hulitafuti, maana umestahili.
You do not find the word because you deserve.
Haleluya.
Hallelujah.
Praise and worship team, tusogee hapa. Tatumwabudu Mungu hapa kidogo leo.
Praise and worship, come close so that we worship God.
Mahali ulipo unayefuatilia mafundisho haya,
Wherever you are, who follow us closely in these teachings, it's a time to worship God.
ni muda wa kumwabudu Mungu. Ungana nasi kumwabudu Mungu.
Join us in this worshiping.
Elohim Adonai Shammah. Ni majina ya Mungu hayo, kila mahali yanajulikana.
Those that are God's name everywhere are known.
Kanisa, tusimame je tumwabudu Mungu.
Church may stand so that we worship God.
Unapomwabudu Mungu maanisha
Whenever you worship God, make sure you mean it.
waabudu huabudu katika roho na kweli.
Those who worship, they use it to worship in spirit and truth.
Abudu katika roho, nguvu ya Mungu itashuka juu yako.
Worship in spirit. The Spirit of Lord will be on you.
Mungu atakuponya na magonjwa yako yote,
God will heal you with every disease so that your economy to be stronger.
ili uchumi wako imarike. Karibu tumwabudu Mungu.
Nitakuongoza kwenye maombi machache.
I direct you in some prayers.
Ni maombi machache yatakusaidia na kupata ufunguo wa kuomba.
These are few prayers which will get you revelation on how to pray.
Sema, Ee Mungu uliye hai,
Say, oh Lord,
katika damu ya Yesu nimesikia habari njema,
the blood of Jesus, I've heard the good news,
nami ninakuja mbele ya madhabahu yako,
and I come before your altar.
madhabahu ya mwana kondoo. Ee Mungu uliye hai, ninaomba toba leo
Living God, I repent today
kwa ajili ya ardhi yangu iliyonenewa niumwe
for my land which has been spoken for me to get sick with different diseases,
na magonjwa mbalimbali, ambayo haya magonjwa
which those diseases was a purpose to beat my economy.
kusudi ni kupiga uchumi wangu. Ee Mungu uliye hai, umesema ikiwa watu wako
Living God, you have said if your people will repent, you will heal the land.
tutatubu utaiponya ardhi. Naomba leo nisamehe
I ask for forgiveness today on every evil
juu ya uovu ulio kwenye ardhi yangu, unaoachilia magonjwa yanayopiga uchumi wangu.
which is within my land, which releases diseases, which beats my economy.
Ninaachilia damu ya Yesu katika ardhi yangu.
I release the blood of Jesus in my land.
Ewe ardhi yangu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu.
My land, receive the blood of Jesus. Receive the blood of Jesus.
Damu ya Yesu inene mema juu yako tangu saa hii.
Blood of Jesus. It speaks good on you. From this moment, all diseases which are on my land,
Magonjwa yote yaliyo kwenye ardhi yangu, damu ya Yesu yaondoe.
may the blood of Jesus take them away.
Damu ya Yesu yaondoe.
May the blood of Jesus take them away.
Ee Mungu uliye hai, ninaomba toba kwa ajili ya mji wangu.
Living God, I repent for my city.
Ikiwa kuna magonjwa kwenye mji wangu, kwenye taifa langu au kimataifa, magonjwa yote yaliyoachiliwa kimataifa na kitaifa na kwenye mji wangu kwa sababu ya uovu, Ee Mungu uliye hai, ninaomba toba mbele zako.
If there are diseases on my city, on my nation, or international, all diseases which has been released internationally and nationally and in my region, because of the evils, living God, I repent before you.
Mungu nisamehe, nasimama mbele zako na damu ya Yesu.
Oh Lord, forgive me. I stand before you with the blood of Jesus.
Naomba nisamehe juu ya kila dhambi, juu ya kila uovu ulioko kwenye mji wangu na taifa langu, unaoruhusu magonjwa kama korona na magonjwa mengine.
I ask for forgiveness on every sin, every evil which is on my city and my nation, which allows diseases like COVID-19 and the other diseases.
Ee Mungu uliye hai, ninaachilia damu ya Yesu kwenye mji wangu na kwenye taifa langu.
Living God, I release blood of Jesus in my city and in my nation.
Magonjwa yote yanayonipiga na kupiga uchumi wangu na uchumi wa familia, Ee Mungu uliye hai, damu ya Yesu itenge
All diseases which beat me and beat my economy and my family economy. Living God, by the blood of Jesus, make separate my land and my house and my neighbors.
ardhi yangu na nyumba yangu na jamaa zangu, na watenga kwa damu ya Yesu.
I separate them with Jesus' blood.
Kila adhabu iliyoko kwenye taifa langu najitenga nayo
Every punishment which is in my nation, I get away from it through the blood of Jesus.
kwa damu ya Yesu. Naweka mipaka kwenye nyumba yangu kwa damu ya Yesu, kama ulivyosema kwenye Zaburi ya 91, hiyo Zaburi naituma ulimwengu wa roho wa ardhi yangu, ulimwengu wa roho wa nyumba yangu, maana amesema hata watu 1000 wakianguka ubavuni mwangu, haya magonjwa hayatagusa kwenye hema yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye makazi yangu.
I put the boundaries in my house through the blood of Jesus. And the way you said in the book of Psalm 91, that Psalm, I send it the spiritual world on my land, the spiritual world of my house, because you have said, even thousands of people falls beside me, those diseases won't touch in my house, in my house, in my residence.
Kwa neno hili ninayatenga makazi yangu na magonjwa kwa damu ya Yesu.
This way, I separate my settlements from diseases through the blood of Jesus.
Ewe magonjwa, wewe ni nafsi hai, ninakusemesha kwa Mamlaka ya damu ya Yesu, achia maisha yangu, achia familia yangu, achia familia yangu, achia jamaa zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Diseases, you are the living spirit. I speak to you Through the authority, through the Jesus blood authority, leave my family, leave my family, leave my people through the blood of Jesus, through the blood of Jesus.
Ee Mungu uliye hai, uliyefanya kwenye nchi ya Gosheni, unaishi hata leo.
Living God, who did in the Goshen, you are living even today.
Ninaomba leo, weka mipaka kwenye ardhi, kwenye makazi yangu, weka mipaka kwa damu ya Yesu.
I ask you today, set boundaries on my land, in my own settlement. Set the boundary through the blood of Jesus.
Hiyo damu ya Yesu naisimamisha kwenye malango ya afya yangu na familia.
The blood of Jesus. I put it on the doors of health and my family.
Ulimwambia Musa apake damu ya wanyama kwenye malango ya nyumba yao, na mauti haikuingia mahali penye damu.
Told Moses that has put the blood animals on the doors of their house, and the death not entered there where the blood was.
E Bwana Yesu, sisi tumepewa agano lililo bora kuliko la Musa, ni agano la damu ya Yesu.
Jesus, we have been given a covenant which is better than the Moses. It's a covenant of the blood of Jesus.
Ninaingia kwenye agano la damu ya Yesu lenye nguvu ya kuniponya na magonjwa yote.
I enter the covenant, the blood of Jesus, which is power of healing me from all diseases.
E Mungu uliye hai, ikiwa ndani yangu kuna magonjwa yanayopiga uchumi wangu, saa hii kwa damu ya Yesu ninaingia kwenye madhabahu yako.
Living God, if in me there are diseases which beats my economy, this time, in Jesus' name, I enter in your altar.
Neno lako linasema tunaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, nami naingia patakatifu kwenye madhabahu ya mwana-kondoo wa Mungu Yesu Kristo wa Nazareti.
Your word says, we enter the holy place with the blood of Jesus. Now I enter in the holy place on the altar of the living God, Jesus Christ of the Nazareth.
Ninaingia na damu ya Yesu.
I enter the blood of Jesus.
Ninapoomba, e Bwana, niombe nikiwa ndani ya patakatifu,
Once I pray, Lord, let me pray while inside the holy place, so that
ili e Bwana uniponye leo magonjwa yote yanayopiga uchumi wangu na uchumi wa familia.
you heal me today all diseases which beats my economy and the family economy.
E Mungu uliye hai, ni saa ya kupona.
Living God, it's a time to get healed.
Ninaamini kwa kupigwa kwako nimepona.
I believe through your suffering, I am healed. I believe the disease which makes me to get sick, you have got ear.
Ninaamini ewe ugonjwa unaonisababisha niugue, una masikio, kwa jina la Yesu na kusemesha, ewe presha, ewe kisukari, magonjwa yote kwenye mwili wangu na kusemesha, nafungua masikio yako, sikia neno la Bwana.
Jesus' name, I speak to you. Pressure, diabetes, all diseases in my body, I speak to you. I open your ears. Listen. The word of God.
Kwa kupigwa kwa Yesu nimepona, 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 nimepona.
Through his suffering, I am healed. I am healed. I am healed. I am healed.
Ardhi sikia, nimepona.
Land here. I am healed.
Mbingu sikia, nimepona.
Even let you hear that I am the creation.
Uumbaji sikia, nimepona.
Listen. I am healed.
Uumbaji usitoe ushirikiano kwenye roho za magonjwa ya korona na magonjwa ya maambukizi.
Creation. Then don't let cooperation with the spirit of diseases, of corona, and all infectious diseases.
Ulimwengu wa roho sikia, mimi ni mzima.
The spiritual world. Listen. I am okay.
Endelea kuomba peke yako, nami nakwenda kukuombea. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninaingia ulimwengu wa roho kwenye nafasi uliyenipa kama kuhani wako.
Father, in the name of Jesus, I enter into the spiritual realm, in the position which you have given me as you are a man of God, living God.
Ee Mungu uliye hai, natangaza saa hii neema yako uliye hai, achilia uzima kwake.
I declare now, living God, release health in me.
Neno lako
Tuna